Asante sana Bwana Spika, nitaanza tena. Nitapenda kusema ya kwamba nimeona watu wabunge wa UDA kutoka mlima wanasema lazima Sarai ajuzulu, na bila hivyo kujuzulu wao watatoka kwa chama. Mimi nimejaribu na napendekeza kumtetea Sarai, manake Sarai amezungumza tu jambo ambayo imeshinda wengi kusema. Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Ndung'u Land Report. Hiyo president wote wameiangalia, kila anayekuja anaangalia anaitekelezi, imewekwa kwa kabati nikafungwa. Sasa mambo ambayo Sarai alikuwa anasema ni yale yako kwa Ndung'u Report ambayo serikali hii ilitoa pesa nyingi sana ikatumika Kenya, ni raia kuzungushwa Kenya mzima ili waeleze mapendekezo yao juu ya Ndung'u Report. Na sasa Sarai tu amesema tu uchache, lakini ni jambo sugu sana. Kwa hivyo Sarai si jambo la mtu kusema ajuzulu, ni tuangalie tutatatua matatizo hayo namna gani. Na ndio uona President Ruto ametoa bilioni 5 ambao ni tax yako wewe, amenunua mashamba kwa absentee landlords ili waganyie walalamishi wa pwani ambao wanalalamika juu ya nini? Wamekuwa masquatter kwa ajili hawana mashamba. Kwa hivyo ni njia moja Sarai alikuwa anajaribu kurespond kuwa sasa wameshapata mashamba. Kwa hivyo hakuwa ni mtu wa kulazimishwa kuwa jiuzulu. Jambo aliyosema ni jambo ambalo inajulikana wazi, na tumeona dhulma za jadi zimefanyika kwingi sana, na ndiposa ile Ndung'u Report ilitolewa ili isomwe, Wakenya wakae waamue, na imeshinda mapresident wote. Na ndio hii Ruto anajaribu kutatua kwa kujenga masoko kila kona, kujenga mashule kila kona, kujenga kila kitu katika kila kona, ili atatue ule ubaguzi wa marginalization. Kwa hivyo mimi sijaona popote Sarai ataikana juzulu. Ni watu wakae waangalie watatatua matatizo ya Kenya vipi, ili watu wasije wakapigana. Lakini kama watu wanataka ifunikwe, ndio hatari zaidi. Kwa hivyo Sarai alisema jambo ambayo inafaa tukae kama Wakenya tuangalie vile tutatatua dhuluma za jadi zinatatuliwa namna gani.
Sisi sote tunajua Hassan Sarai ni General Secretary wa UDA, na hicho chama ndio chama ambacho kiko na rais hapa ambaye anatawala nchini kwetu ambaye ni William Samoei Ruto, sitting president. Sasa kitu cha kushangaza, sisi hapo Mombasa tunaposema kwamba Hassan Sarai hawezi pata hata nafasi ya MCA katika Mombasa, sababu ni kama haya. Sababu kiongozi kama Hassan Sarai hiyo nafasi amepata kama ST, inafaa awe ako makini sana na matamshi, kwa sababu yeye mwenyewe pale anatafuta kiti cha juu pamoja na UDA, tunajua ndio iko na rais hapa katika serikali yetu. Anatakikana awe ni kiongozi yuko na makini sana na matamshi yake, kwa sababu matamshi yake ndiyo yata determine kwamba William Samoei Ruto kura zake zitaongezeka, na matamshi yake ndio yata determine kwamba kura za William Samoei Ruto zitapungua. Ambapo sasa ukisikia hata matamshi ya juzi akiongea kuhusu jamii ya watu wa kutoka mlima, ukisikia matamshi yake yale aliongea kuhusu Stephen Kalonzo Musyoka, the former deputy president. Bwana Sarai, kusema kweli, hiyo nafasi ya ST haifai kabisa, kwa sababu anamdisappoint sitting president William Samoei Ruto, na kusema kweli pressure imekuwa nyingi, na huyo bwana anafaa jiuzulu, kwa sababu sio kiongozi ambaye matamshi yake yana ustaarabu na ana hekima. Sisi sote tumeona na kweli tumeona hiyo nafasi yake haimfai, itafute nafasi nyingine. Sasa kusema kweli, na kuhusu masuala ya Ebola, Ebola si ugonjwa mdogo. Ebola ni disaster, ni ugonjwa ambao hatari unatishia maisha ya Wakenya kiujumla. Sasa sisi tunajua tuko na sitting president ambaye alishika kiapo akaapa kulinda maisha ya Wakenya. Sasa leo serikali hii ikiamua kwamba ikubaliane na rais kutoka taifa la nje Kutuamulia kuleta wagonjwa katika nchi yetu hapa, basi kama kutatokea maafa katika nchi yetu, kama kutatokea madhara katika nchi yetu, basi itakuwa ni serikali ya William Samoei Ruto itakuwa haijali maisha ya Wakenya, kwa sababu hilo ni kitu cha kushangaza sana.
Order, honorable.